Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani, na leo tunaongea kuhusu responsibility. So ukikuja Marekani, utakuwa na responsibilities kibao. Kama wewe ni mtoto wa Cerelac, mama's boy, daddy's girl, you are gonna have to grow up. Unaelewa? So lazima niwaambie ukweli, lazima uta step into that role ati you are responsible for everything unafanya Marekani. So uta have to grow up. Mzazi hatakuwa around, atakuwa ako mtaani, okay? Especially kama umekuja peke yako. Yo, hakuna ati mtu nakasirikia, "Oh dad, ona sasa hujanipatia bus fare. Oh dad, unipeleke, amka unipeleke kazi. Oh dad, ona kumejaa snow." Hakuna. Hakuna mamu, "Oh mamu, hujanipikia. Oh mamu, kwani unataka aje? Oh, ni bus fare sijui." Hakuna. Hakuna hizo vitu zote. Ni wewe mwenyewe. Kama wewe ni mtoto wa Cerelac, you're gonna have a very very tough time because kama hujai kuwa responsible for anything, especially kama hujakuwa responsible for anything mtaani, unaelewa, hujaiwekwa in a position where you are responsible for anything, whether it be grocery shopping, hata hujai kuja na kagumu, hakuna kitu umeai shop huko nje, hmm? The only thing uko responsible for na unajua well, you know where the nightclubs are. Unaelewa? In fact, kama unajua nightclubs kwenye ziko Kenya, huku zitakuletea shida sababu kujua kwenye nightclub ziko huku, you gonna have to abandon a lot of things to ende hizo nightclub. So uta have kuwa responsible. There are so many responsibilities you have to do. The first responsibility ni ati tuseme mkishamalizana na host nini nini, hiyo time, that period ako karibu kukuambia, "Mazee, tembeza tembeza sasa, nimekuhost miezi 3, bado unataka kuishi huku wewe mtu mzima, bado unataka kukula chakula ya free fridge mpaka umeharibu knob juu ya kufungua overnight." So ikifika hiyo time, you gonna have to look for a nyumba, okay? Hiyo responsibility itakuwa yako. Host wako ye anaweza kusaidia na ideas, but hii nyumba ni wewe unaenda kuishi. The responsibility of making sure hii nyumba ni pesa ngapi, iko wapi, hiyo yote itakuwa your whole responsibility. The thing itakusaidia sana, it's your phone, okay? Na at least you are so lucky there is a lot of information online. You don't have to freestyle anything. Unaelewa, mi nili freestyle a lot of things na nilitumia Google kuiuliza so many things, na ilikuwa tu ndio inakuja kuja. So but where you don't have to freestyle a lot of things sababu kuna information. Take advantage ya watu wanapeana information. There are so many Kenyans, they are giving out free information. Take advantage. Hata mi niko hapa uniulize maswali, but so many things you're gonna have to figure out. Hiyo simu yako will be like, it will be like something, it will be like your dad. Uta have to make YouTube your dad and your mom. Unaelewa? Sababu hiyo ndio utakuwa unaenda iniuliza anything. So ikikam ni kutafuta apartments, utakuwa na hiyo responsibility ya kutafuta your own apartment. Alafu unaangalia kulingana na kazi, budget yako ya kazi, how much itakucost. So kama hujai kuwa involved nyumbani, ati unajua kina wazazi wako wanalipa aje bills, ni how much, hizo vitu zote. We Kenya unajua ni kuitisha tu pesa, nitumie pesa ya credit, oh si uni top up tuongee, oh sijui nini nini. So you have to figure out kwenye utaishi na how much na itakucost how much. The other thing ni gari. Ukitafuta gari ni wewe utahave kwenda kwa dealership, utahave kuongea na watu. So kama unaogopa kuongea na watu, it's gonna be an issue. Unaelewa? Kama wewe ni introvert, you gonna have to adapt to the new environment. Unaelewa? Sababu huku utakanyagwa na Americans wako vichwa ngumu and they are very watu selfish na entitled. Unaelewa? Unaweza kuwa umepanga line na yeye ana assume wewe you are a statue, anataka kuja amekupita. So kama ni mtu introvert, imagine wale watu watakupita. Unaelewa? So lazima utahave kuadapt to a new environment ndio uweze kusurvive. So ikikam ni hizo utahave kwenda kwa dealership.
Utahave kujua ni aje una test drive, aje una test drive gari aje, what do you look out for? Unaelewa? Utahave ku research, okay, ni wapi nitakuwa nimefungua bank account, ni wapi nafungua bank account. Utahave kujua ni aje una connect hiyo bank account na kazi yako, hmm? Venye wakikutumia hadi hiyo kadi kwa bank, venye uta activate, venye uta connect na bank yako, hmm? Kama ni bills venye zitakuwa maybe zitakuwa zinatolewa kwa hiyo kadi, ama when they are due, ama who to call kama ziko due na uliset up zitolewe kwa account na zijatolewa. So all those things you have to figure out yourself. Ikikuja ni makazi, lazima utahave kujua kuandika ma resume, sababu these companies they're gonna require resume. So kama umesoma umefika university na hujui kuandika resume, mtu wangu, this is the best time kujua kuandika resume. Mtaani wanaita CV. You gonna need a resume for most hizi kazi. Wanataka kuona ulienda, umekuwa wapi, currently umekuwa wapi, umesoma nini, high schools. Unajua resume unaweka hiyo work history na nini, education background. You have to figure out kama hujui kuandika resume na umemaliza university, that is very, very embarrassing. Unafaa kuwa unajua kuandika resume, sababu au kuna vile utaniambia unajua all the dances TikTok na you cannot make your hands, brain yako idance iandike resume. So huwezi niambia ati hujui kuandika resume na unajua all the dances on TikTok na all the gossip. You have a tool in your hand. Watu wangu, itumie tafadhali, itumie tafadhali. Ujue kuandika resume, utahave kujua kuapply makazi. Huh? America ukikuja, you go places na address. Okay? So si unajua mtaani ni unapanda matatu nipeleke wapi? Unaelewa? Na kuna watu wengi hata ukiwapea gari hawezi jirudisha home kutoka Nairobi sababu haujakuwa ukiwatch hizo routes. Unaelewa? Ama routes. So ukikuja Marekani, everywhere you wanna go itakuwa ni address. Before sasa uanze kumaster, unaanza kumaster, unajua I don't need address ya hii, inaweza enda hivi. Ukishaenda kama ni kwa kina Viki ama kwa kina Kevo, atakutumia address, namwambia ni aje tuna meet maybe, ama mnaenda kadate, anakutumia address, tuna meet hapa. Unaelewa? Unaweka address kwa Google, unatumia GPS, unaenda. So before uanze kuelewa most of these places kama grocery store, maybe kama unataka kwenda kinyozi, kazini, before you become familiar na master those places au kuenda hizo places, utakuwa unatumia addresses. Unaelewa? Kila nyumba Marekani imeandikwa, kila nyumba na business iko na address. So tuseme kama ni nyumba wameipea namba, so tuseme 205, alafu kama street ni Kahonoki Street. Hiyo ni street yenye hiyo nyumba, street yenye imepita hapo, nyumba imejengwa hapo, street iko mbele ya nyumba inaitwa Kahonoki Street. Hmm? Alafu nini the city inaitwa Gituamba. So address itakuwa 2, 2, nimesema 203 ama 205, 205 Kahonoki Street, Gituamba City. Unaelewa? Alafu sasa kutakuwa na zip code. Sasa zip code tuseme ni kila city pia imepoa iko na zip code. So itakuwa kama tuseme 63041. Unaelewa? Alafu sasa the state itself. So hivyo ndio address itakuwa 205 Kahonoki Street, Gituamba City, 63042, Washington State. Okay? Hivyo kila kitu that is standard. Kila place iko na hizo. Iko na hiyo the address na iko na city na street na state. So hizo ukiziplug in kwa Google itakupeleka mpaka itakuonyesha nyumba hiyo. Mnajua, najua mko na internet, mnajua saizi Google, you know how that, mnajua to direction. But sasa unajua kama umezoea kupanda mat, ujai ingia gari ujipeleke mahali na Google, you're gonna have to figure out hizi vitu, na hiyo ni responsibility yako. Ukipotea uexit, utahave kujua ni aje. The other one, kama umezoea kuwekewa gas, or there, kuna states, kama kuna state kadhaa kama mbili hivi, I think Oregon na New Jersey, huko lazima ni illegal kujiwekea gas.
But all the other states ni wewe unajiekea gas ama petroli, unaingia unaweza lipa hapo kwa mashini ya gas, unajiwekea gas, unaweza ingia kwa gas station uambie unataka pesa ngapi kwa which pump. Ukienda kwa gas kuna pump imeandikwa, okay, hii pump, pump number one, so tuseme unataka $20, unaweza unaambia 20 20 on one on pump number one, na ukiwapea wanakupea receipt. Make sure every time you go anywhere you're buying something, make sure you get a receipt. Okay, that is the only proof umepurchase. Okay, if you do not get a receipt, alafu umenunua kitu na mtu anataka kumess na wewe, guess what, they can claim umeiba. Utaprove aje hujaiba? Hauna receipt. Sasa na ukisema, oh, si transaction inaweza onekana, they cannot, haizi jua unaweza kuwa umefanya a transaction ya $20 through three transaction, watajua ni gani ni gani. So make sure you get a receipt. So kwa sababu hata hiyo kwa gas pump unaweza enda ikose haifanyi kazi, so unarudi huko nyuma unaambia ni aje ile gas pump yenyu ifanyi. Usipokuwa na receipt, hawa sasa wanaweza kuruka wakwambie, "Where is your receipt?" Sababu kuna watu wenda wanaingia gas station wanasema, oh, wanapark mahali wanasema the gas pump is not working. Alafu wanasema, "Oh, I gave you a $20." Okay, so people would do that and they will get free gas. But now people, hizi businesses zimekuwa janja, they'll be like, "Okay, where is your receipt? You don't have any proof." Hata kama ulikuwa umelipa utapotelea hivyo sababu hakuna proof. So watu wangu, hizo zitakuwa responsibility zako. Itakuwa responsibility yako kwenda kwa kupata driver's license. Hakuna mzazi anakupeleka na hapa hakuna ati kubribe ama nini. Unajipeleka kwa driver's license. Kama ni time yako ya kurenew license yako, unaenda unafanyako ka exam kadogo, unapea details, unaelewa, wanakupiga picha na unajilipia. Hakuna mtu atakulipia. So in fact, na ndio nilisema kama wewe ni slay queen and you're doing good in Kenya, unaelewa, na hakuna, yani everything is handed to you, it's gonna be very tough for you, sababu naona everywhere you go you're gonna be required money, na hakuna mtu huko atakusponsor. They will be like, "Hey, mazee, we you are so expensive." People wata run away from you, sababu the dynamics za huku, they are not like back home. Back home unaweza pata mademu wengi warembo hawana do, si ndio? Huku utapata mademu warembo na wako na pesa na wakuitishi pesa na unaweza ongea nao. So mbona udeal na dem anaitisha itisha pesa na kuna madem hata warembo kumliko na waitishi anything? So you see those dynamics are very, so ukidhani ati wanaume huku watakupea pesa, hawatakupea pesa. Ukienda kwa gas utajiwekea gas. Ukienda kwa rent utajilipia rent. Ukienda kama new driver's license wakikuitisha pesa, utawapea pesa zako zenye unafanyia kazi. Ukitaka kwenda kujinunulia something good, hakuna wanaume huku ataanza kukununulia nguo, unaelewa? So you're gonna have the responsibility of taking care of yourself, sababu kazi ziko mingi. Watu watakuambia, oh, utaitisha watu pesa kidogo kidogo, the next thing watakuambia ni aje, si utafute kazi, si utafute kazi. Hakuna mtu atataka kuassociate na wewe kama unaitisha hizo do. That is the honest truth. Mimi siwezi wadanganya. Kenyans or anybody in America, they are not gonna associate na wewe kama kazi ni kuitisha pesa. Ati hiyo si unitumie, usijalipia simu, utahepwa. So ile setup uko nayo mtaani, kama uko na wanaume kama 10 wanakutumianga pesa, we tu endelea na hiyo maisha, sababu itakuwa mnasemanga hard small Marekani. Hizo responsibility, can you imagine responsibility kama hivyo? Tuseme unakuwa unachukua unaenda vacation Mombasa na iko fully sponsored, guess what, hiyo responsibility sasa itakuwa yako. Hmm? Kama ni shule and you have to pay, ni wewe utajilipia, sababu you don't expect unless umetoka very wealthy family back home, na pia watachoka na wewe kuwaitisha school fees, sababu itakuwa so expensive, sababu unaona unaichange into US dollars, na kama unaitisha school fees probably unaitisha pesa za housing na matumizi, utakuwa unatesa wazazi wako. Hata kama wako na do mtaani, watakuwa naona, "Mazee, huyu mtoto wetu atakaa anasoma, kwani huyu mtoto ni malenge nini? Hatawezi jitafutia tu pesa hivi hivi saa zote. Dad, can you send me something? Dad, I'm going out in the" You so embarrassing. Unafaa wewe ndio unatumia wazazi wako pesa kwa sababu uko kwenye kuko pesa.
So you're gonna have to be responsible. Wale watu najua mko huko ma 25 over, mmekuwa na tu responsibility, lakini najua kuna watu hawajakuwa responsible for nothing. Umekuwa mama's boy ama daddy's girl ama whatever mnataka kuwaita, and you have people doing things for you. Everything you're gonna have to do it for yourself. Okay? Now if you don't do those things for yourself, you're gonna have to pay to play. That is how the system works. Are you able to do something? No. Are you able to fix gari yako? No. Okay. You're gonna have to take to dealership ama kwa mechanic. You're gonna have to pay for them to fix it. Unaweza jitolea snow kwa driveway yako? Oh, uwezi? Okay. You're gonna have to pay somebody akuja itoe. Nyasi yako imemea, hutaki kuikata? You don't want the responsibility ya kuikata? You're gonna have to pay somebody aikate. Lakini there are so many things you are not gonna be able kuziforward to somebody else because uko na pesa. Mm? So kama hizo kuhunt apartment, ati hakuna mtu anakuhuntia apartment, ni wewe mwenyewe uingie online, you look for the apartment, uingie online uangalie kazi, you call around. Kama uko confident kuongea na simu, you gonna have to be confident, sababu when you're getting something done uko Americans, you have to be assertive kwa simu, sababu kuna kwenye utapiga na wanakuambia no, and you know whatever your complaint is genuine. So you're gonna have to be very assertive mpaka unasema unataka kuongea na mse yako higher up, nini nini, unauliza kama kuna there is something they can do, kama wana reduce something. Unaelewa? Huko hata ukiwa na deni, you can call the bank uambie ni aje, can we work out a payment plan? Unaelewa? So they can see, unaelewa, if you fall back behind on anything, hautakaa hapo so, guy sasa, oh, you have to call. Saa zingine maybe utajipata maybe mtaani kulikuwa na emergency, umetuma mapesa na rent inatakikana na hujaweza kuilipa on time, you have to call your landlord uonge nao. Unaelewa? Unaweza pata maybe hata kama insurance, maybe hata pia umefall back, you have to call them and negotiate. So these things you are expected to do them yourself. Mm? Kama una book flight, nobody atakubukia flight because you're gonna have to use your social security na hizo vitu zote to do a lot of things. Kama ni interview ya kazi, hakuna mtu anakupeleka. Maybe somebody anaweza kupea ride, but kwa interview hakuna mtu ati oh, usiende uongee na nani, ati ukienda interview wanajua wewe ni nani. No, hawakujui. You're going to interview, they're gonna interview you, they're gonna ask you questions. Lazima ujue venye nitajibu aje hizi maswali. Hey, mazee kuna snow, nitaenda aje kazini? You gonna have to figure out things for yourself. Utahave kuwa responsible. Watu wangu, responsibility. Watu wangu, ninataka mkuja Marekani because you're gonna be responsible. Na after some years usifeel like mi sijaribu kuwasikia na kuambia the reality. You gonna have to take a lot of responsibility. Uta have to kuingia, take your grown ass person pants, uingie ndani na utembee. You start making things happen. Unaenda shule, unajenga schedule, unaenda kazini, unafanya 16 hours saa zingine kazini, unatoka shule, maybe kama unaenda gym, unaenda gym, kama unaenda place ingine kutembea, you're gonna have to do things. Unaenda groceries, una shop, unaingia online, una set up. In fact, you're gonna have a lot of accounts. Kama uko apartment, kuna account yenye unaingia kulipia nini? Kulipia bill. Okay, kulipia hiyo rent. Kama uko na trash, unalipiwa trash, kuna account ya kuingia kulipia trash. Kama unalipia stima, kuna account separate ya stima. Kama unalipia internet, kuna account lazima uset up. Kama unalipia simu, lazima uset up account. Kama ni bank account, uset up account. Kama unalipwa payments, set up payment. Unaelewa? Kama ni debit card, uset up. Kama ni bank. So all these things you're gonna find you have so many applications and all of them zina require passwords. Zina require you remember your own details. Utakuwa na responsibility ya kukumbuka phone number yako. Utakuwa na responsibility ya kujua address pia, sababu sio saa zote utatumia Google. Saa zingine simu inaweza enda ishi internet. Unaelewa? Kwenye umeenda ni nani atakutoa hapo. So you gonna have the responsibility of kujua hii route inaenda hivi, Najua huku ni west, huku ni west, huku ni south, huku ni north. Nikienda north, towards north, naenda narudi towards kwenye ninaishi, kwenye niko familiar. So ukiona unapotea, umeenda na huko south, unaanza kuona bearing yako, how do I go back towards north? All those responsibility, they will be yours. Gari yako ku make sure ina function, make sure unakumbuka kuipeleka oil change. Hakuna mtu atakukumbusha. Una make sure maybe kama tires zinaharibika, ziko zinaenda bald, wewe ndio unaziangalia. Una make sure tires ziko na hewa enough, usiende na mataya zina hewa. Tire ikiharibika, una make sure umecall watu wanakutow, you make sure you get it fixed. I'm telling you, you're gonna have a lot of responsibilities. Kama wewe ni chali ama ni dame, all these responsibilities, they're gonna be thrown at you, na lazima ukuwe mtu yani very assertive, ujue ni aje sasa I'm gonna have to grow up. Mnaelewa? I'm gonna have to grow up, my grown up person boots, and take these responsibilities head on. Wenye ukikuja kama single mother with your kids, I'm telling you it's gonna be tough. Na ukikuja with your husband, okay, mmeoana as a couple, I'm telling you, as a woman, mi naweza kuadvise like kayanga whatever, younger sister or whatever, please, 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 that man is very important. Huyo mwanaume ni very important. Unaelewa? Naelewa maybe mnaweza anza kusumbuana sumbuana hapa, but I'm telling you, nobody's gonna come to save you. Uko na watoto wawili watatu, na huyo mwanaume maybe kuna venye kimeenda left, na ni maybe something that can be solved, ama ni wewe maybe ego ime blow up, ama system ya America imekuonyesha you can do better by yourself. I'm telling you, your life is gonna be hell, sababu everything is gonna be your responsibility. Can you split yourself? Unaweza peleka mtoto daycare na huyu mwingine umpeleke shule na ufike kazi on time na uwapikie na uwachukue shule na utoke kazi at the same time na uende groceries na gari imeharibika na uende oil change, okay, na uende game zao at the same time, ufanye kazi hours mingi. Una get? Can you split yourself? So that guy, I think kuna kitu people hawajaambia ladies. I'm telling you, kama uko na marriage, do not let anybody trick you into getting rid of huyo mzee wako mkikuja Marekani. Do not let anybody, do not let our single women wako huku wakutrick because they're not telling you the truth. You're gonna be suffering sababu you're gonna be so overwhelmed, you don't know what to do. You need help. You need help. Unahitaji help ya mwanaume, okay? Because yeye tuseme saizi umekosana, yeye ataendelea na maisha, atakuwa very, in fact many men will be okay kukupea child support because anajua, oh, ni child support, okay, you can take it. Responsibility hizo zingine zote zimeenda wapi? So ukianza kusema, oh, I don't want a man, oh, ananiambia nimpikie, nimfanyie hivi hivi hivi, za kwenda wapi? Guess what? You're gonna be doing all that by yourself, whether unaelewa. So hata ukicomplain akiwa hapo ati, oh, mi anakaa hapa hataki kusaidia, yes, he's a good provider, but hataki kusaidia na watoto, hata hawezi pika, oh, ni nini, hata kama analipia everything, ana provide everything, I need some help, oh, I would rather not be the man than be the man who is not helping. Na saizo amecater for everything financially, but you need help in the other sections. So even if you complain that, useme you'd rather be without mwanaume juu hizo vitu akusaidii, akitoka ni nani anakusaidia hizo vitu? You still gonna be doing that cooking na kuangalia watoto. So ladies, you gonna have to know ni maisha yako Marekani. This place is very beautiful. Do not let it be hell for you. Ati hapo kuna watoto wawili watatu and you're by yourself. You gonna suffer. You can't even vaa kadress kazuri uende out because kwenye umeacha watoto wanakuambia ni aje, kwani umechelewa kukujia watoto? Unaelewa? So ni aje ya watoto na it is money needed kuwachunga. But when you have that husband na kuna tu vitu anafanya, you have to compromise. Ujue Marekani nobody's gonna come to save you.
Utasikikanga ulienda Marekani, but it's like you're struggling because now your income itabaki moja. So you're gonna have a lot of responsibilities. You know, we can exhaust that topic, but the bottom line is get ready. Ukifika Marekani, responsibilities zitakuwa kibao, zitakuwa kibao. Do not get scared, usiogope responsibilities. These things utaweza kuzifanya, so zitaanza kuwa, everything will start making sense now. You have everything, umeset up bank account, unaelewa, unafanya kazi, unajua I go to work this time, ninaenda hapa saa zile ka oil change saa hizi. So they all gonna come making sense, zita harmonize zote and you be like, huh, kweli, at least now I feel I'm more responsible, unaelewa. Sasa utakuwa wewe ndio the driver to your life. Si hiyo ni poa? Hakuna mtu, you're driving your own life, doing what you want, and everything makes sense, and now you're a complete person, unaweza drive anywhere. So do not be afraid, is a responsibility, but if you've never had responsibility, you're gonna struggle in the beginning, but everything will start making sense ukiadjust hivi hivi. Lakini ukikaa muone ni kama haitawezekana, rudingi home mapema. That's the best decision. You can go back home mapema so you don't get stuck huku and you hate your life. So watu wangu, my responsibilities zitakuwa mingi.